Kwa tiketi ya Chadema anayeungwa mkono na Ukawa Edward Lowassa amesema akichaguliwa kuwa rais wa awamu ya tano atahakikisha kuwa serikali yake inaanzisha kituo maalum cha jamii One Stop Center kitakachokuwa kikitoa huduma kwa umma sehemu moja ili kupunguza urasimu katika kupata huduma hizo. Lowassa akiwa mkoani Kilimanjaro leo hii amefanya mikutano mitano katika jimbo la Hai mkoani akizindua kampeni za mgombea ubunge wa jimbo hilo Freeman Mbowe. Lowassa amesema lengo lake la kugombea urais ni kuivusha Tanzania kutoka hali ya unyonge na umasikini na kujenga taifa lenye neema, matumaini na maendeleo ya kweli.
Nataka tuanzishe utaratibu wa huduma kwa umma. Ukitaka huduma za serikali unakwenda ofisi ile, unaingia ofisi ile, unaingia ofisi ile, unaingia ofisi ile. Hapana. Nataka tuanzishe huduma mahali pamoja. Kama ni pale saa fulani, kila kitu kinapatikana. Mkulima, mwananchi azunguki mitaa ile, kuzunguka moja, mbili, tatu. Pale pale, yani kama anakwenda posta, anapewa leseni yake ya kitu gani, leseni ya kitu gani, leseni ya kitu gani, anaondoka tena anaenda nyumbani. Umenielewa? Tulivyofanya kweli, wamefanya kwenye posta na tulivyofanya tukafanikiwa vizuri sana. Eneo la pili, kama wao, tutaanzisha huduma za afya. Hali yake ni mbaya sana nchini. Katika kila mwananchi anayojua analalamika juu ya afya. Tunataka kubadilisha hali ya afya.
Wakizungumza katika maeneo mbalimbali kabla ya kuzindua kampeni katika jimbo la Hai, baadhi ya viongozi wa Ukawa akiwemo waziri mkuu wa zamani wa serikali ya awamu ya tatu Frederick Sumaye wameelezea sababu za kutaka CCM iondoke madarakani.
Magufuli hata 40% hapati, hana chochote. Kwanza yeye mwenyewe amekwisha kata tamaa na CCM yake, tayari wanaanza kugombana na mwenyekiti wake. Tayari yeye ameacha hata kusema chagua CCM, anabaki kusema Tanzania ya Magufuli. Tanzania haiwezi kuwa ya Magufuli. Tanzania ni ya kwetu sisi sote.
Nawaambia CCM, safari hii haibiwi mtu kura. Sawa sawa, mko tayari kulinda kura? Na ndugu zangu askari polisi, msiwabebe CCM hawa, tuachieni saizi yetu hawa. Tunawatandika misa ya kwanza saa 2. Au nasemaje jamani? Askari wetu tunawapenda, lindeni amani. Msipendelee Chadema, msipendelee CCM, simameni katikati ya haki. Hawa CCM wana haki ya kwenda likizo, likizo ya kudumu.